Baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu.
Mtazamaji na msikilizaji wa Star TV pamoja na msikilizaji wa Radio Free Africa, nikukaribishe karibu katika kipindi cha maoni ya msikilizaji na mtazamaji ambao wameendelea kufuatilia mikutano ambayo inaenda kwa kichwa kinachosema Wito Wenye Baraka, ambayo mikutano hii imekuwa ikiendeshwa pale katika shule ya sekondari Gilgal kule Njombe. Hivyo ni kusihi karibu uungane nasi na uendelee kufuatilia matangazo haya kutoka kwa watazamaji ambao wameendelea kufuatilia mikutano hii ambayo ilikuwa imejikita hasa katika kitabu cha Ufunuo, ambayo imekuwa ikiletwa na mnenaji mkuu wa mikutano hii Andrew Chikwanda, ambaye ameendelea kuwa mbaraka kwa watazamaji na wafuatiliaji wa mikutano hii ambayo imekuwa ikikujia kila siku saa 1, ambayo inahusiana na wito wenye baraka. Kabla ya kuendelea, nikaribishe kwaya ya vijana ambao hawa watakwenda kutubariki na wimbo mmoja, kwaya ya vijana Bariadi, na mara baada ya wimbo huu nitakujuza ni nini kinaendelea. Usitoke kando ya runinga yako, usitoke kando ya redio yako, endelea kuwa pamoja nasi. Mimi ni Helena Msusa, kwaya karibuni kwa ajili ya wimbo.
We.
Hiyo ilikuwa ni kwaya ya vijana ambao pia ni miongoni wa wafuatiliaji wa kipindi hiki cha mahubiri yenye wito wenye baraka. Nianze na dada hapa. Kuhusiana na kitabu cha Ufunuo, wewe unaweza ukawaambia nini watazamaji ambao wanaendelea kutufuatilia na kufuatilia matangazo haya kutoka hapa Bariadi?
Kuhusiana na kitabu cha Ufunuo kinaongea mambo, kinazungumzia mambo ya siku za mwisho.
Mambo ya siku za mwisho yanayoendelea kutukia. Tumetoka kubarikiwa na wimbo hapa. Wimbo ulikuwa unahusiana na nini hasa?
Huu wimbo ulikuwa unahusiana na sifa za Mungu.
Sifa za Mungu. Ukiangalia na kitabu cha Ufunuo siku za mwisho, unaweza ukawaambia nini watazamaji?
Ni kujiandaa tu.
Kwa majina naitwa Rehema Shalali.
Rehema Sharai, wewe ni mama, naamini kuna miaka nyuma hapa umeweza kuishi miaka kadhaa hivi, na kuna watazamaji wanaoendelea kufuatilia, vijana, wazee, watoto wanaoendelea kufuatilia kipindi hiki. Unaweza ukawaambia nini kuhusiana na kitabu cha Ufunuo? Maana kuna mahubiri ambayo yamekuwa yakiendelea yanahusiana na wito wenye baraka, yamejikita hasa kwenye kitabu cha Ufunuo. Wewe unazungumzia nini kuhusiana na kitabu hiki?
Asante. Kwa ujumla kitabu cha Ufunuo kinazungumzia mambo ya siku za mwisho. Na katika kujifunza mambo ya siku za mwisho, watu wote tunatakiwa kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kinatufunulia mambo ambayo hatungeweza kuyatambua kwa urahisi kiasi hicho. Hivyo basi, wahubiri wanapoendesha mafundisho na mahubiri mbalimbali, wanaendelea kutufunulia ili tuweze kutambua siku za mwisho zitakuwa za namna gani, na sisi tujiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo.
Amina. Ukihusianisha wito wenye baraka na kitabu cha Ufunuo, una kipi cha kuzungumza?
Wito wenye baraka ni wito ambao unatupatia mibaraka tele kwa ajili ya wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapolinganisha na kitabu cha Ufunuo, tunatambua ya kwamba kitabu cha Ufunuo kinatufunulia yale mambo ambayo hatukuwa tumeyatambua hapo mwanzo. Kwa hiyo sasa tuko katika dakika za mwisho, tunafundishwa na tupate ule wito wa mibaraka, tupate mibaraka tele tuweze kujiandaa kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amina. Unaweza ukampa mtu hapo nyuma hiyo maiki. Na
Mimi naitwa Mariam Bahini.
Mariam Bahini, ukiwa kama mama na tunajifunza kuhusiana na kitabu cha Ufunuo, tuko katika nyakati za siku za mwisho, unaweza ukahusianisha vipi kitabu hiki na matukio yanayoendelea hivi sasa?
Kitabu cha Ufunuo kinatufundisha habari za kuja kwa Yesu mara ya pili.
Kinatufundisha habari za kuja kwa Yesu mara ya pili. Kanisa letu limekuwa na ujumbe unaosema twende tukawafanye wengine kuwa wanafunzi. Unaweza kuambia nini watazamaji ambao wanaendelea kufuatilia mikutano hii?
Naweza nikawaambia ya kwamba twende tukawaambie watu kwamba hizi ni siku za mwisho, kwa hiyo tuwafundishe watu namna ya kwamba Yesu anakuja muda sio mrefu.
Amina. Mpatie baba hapo hiyo maiki ili kusudi naye pia aweze kutuambia. Unaitwa nani?
Naitwa Alex Paulo.
Alex Paulo. Naamini wewe umekuwa ukiendelea kujifunza maandiko matakatifu na umekuwa ukisikiliza mikutano hii inayohusiana na wito wenye baraka kutoka kwa mtumishi wa Mungu Andrew Chikwanda. Una maoni gani kwa watazamaji wengine wanaendelea kufuatilia kipindi hiki?
Ndio. Kwa maoni ambayo napatia watazamaji wanaoendelea kutufuatilia katika kipindi hiki, napenda kuambia kwamba kwa sababu siku hizi ni za mwisho, kama kitabu kinavyosema kwamba mcheni Mungu na kumtukuza katika kitabu cha Ufunuo, basi kila mmoja sasa achukue hatua kwa ajili ya kumcha Mungu na kumtukuza, maana hii ni saa ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa kwa marejeo ya Yesu Kristo anapokuja mara ya pili.
Amina. Twende tukabarikiwe mtazamaji na wimbo mmoja kutoka kwa kwaya ya Bariadi, na mara baada ya wimbo nitakujuza ni nini kinaendelea. Kwaya, karibuni. Amina. Naomba mic iende kwa Timos. Iende kwa Timos. Kuna swali nahitaji kumuuliza.
Mzee wangu, unaweza ukatuambia nini kuhusiana na kitabu cha Ufunuo? Inaonekana kuna malaika ambaye anayambia makanisa, kuna kanisa la Efeso, Pergamo, Thiatira. Una maoni gani ya kuambia watazamaji kuhusiana na makanisa hayo?
Malaika aliyekuwa anawaambia makanisa hayo ya Pergamo pamoja na makanisa mengine ambayo yalikuwa katika kipindi hicho cha miaka 100 na kitu, ambayo yalikuwa yanawaasa kuwa wajiunge, waendelee kuifanya kazi ya Mungu kwa ukamilifu. Lakini wapo watu waliokuwa wamejitenga na makanisa hayo, lakini Yesu anawaasa watu wote baada ya Yohana kuonyeshwa katika kipindi chetu kuwa tuifanye kazi kwa bidii na tusiache kuifanya kazi.
Na ukiangalia muundo wa makanisa yetu hivi sasa ukilinganisha na ujumbe ambao Yohana aliweza kupata, unaweza ukahusianisha vipi ili kusudi mtazamaji anaendelea kutufuatilia naye haweze kutambua kwamba watazamaji hawa walikuwa wanaendelea kufuatilia masomo haya yanayohusiana na kitabu cha Ufunuo?
Katika ujumbe wa sasa kuhusu kitabu cha Ufunuo unatuonya kuwa kipindi hiki ni kipindi cha siku za mwisho, na tuangalie na tuwe na bidii kuyasoma maandiko. Tukiangalia Yohana alivyokuwa akionyeshwa katika kipindi chetu, kuna magonjwa mengi yanayoonyesha kuwa Yesu yuko karibu, na kuna vita na kuna mapigo ambayo yataikumba dunia katika kipindi cha mwisho. Tujiandae, tuwe watu wakamilifu. Kwa kila mmoja tujitoe kuihubiri Injili katika kipindi cha siku za mwisho, ili Yesu atakapokuja wale waliohubiriwa katika kipindi hicho wakutwe wako tayari kwa ajili ya jina la Bwana.
Amina. Una kitu kingine cha kuongeza hapo?
Ni wito wetu tujitoe kuifanya kazi ya Mungu.
Amina.
Tunapoifanya kazi ya Mungu kwa moyo wa ukunjufu, tutafanikiwa, na Yesu atakaporudi tutampokea tukiwa wakamilifu.
Amina. Maiki yako unaweza ukampatia mtu mwingine ili kusudi naye pia aweze kutoa maoni yake kuhusiana na mikutano hii ambayo ilikuwa inasema wito wenye baraka, na kitabu hasa husika kilikuwa ni kitabu cha Ufunuo. Karibu.
Asante. Majina yangu naitwa Ezekiel Mahaza. Katika kitabu cha Ufunuo watu wengi wameeleza habari za siku za mwisho, lakini mimi nataka nizungumze kitabu cha Ufunuo. Kinatuelekeza pia kwamba ni wakati ambao hatupashi kuwa vuguvugu. Ukisoma katika Ufunuo, nafikiri sura zile za mwanzo inatuelekeza kuwa kuchagua aidha kuwa vuguvugu au kuwa baridi, na aidha kuwa baridi au kuwa moto, na sio kuwa vuguvugu. Sasa ni wakati wetu sasa kama kanisa nyakati hizi za mwisho kuchagua tuwe vuguvugu au tuwe moto au tuwe baridi. Yani uchaguzi wa vuguvugu haupo. Tunatakiwa kuchagua mambo mawili tu, kuwa baridi au kuwa moto. Na kwa sisi ambao tunajifunza habari za ujio wa Yesu mara ya pili, tunapashwa tu kuchagua sehemu ya kuwa moto. Maana kama tutachagua kuwa baridi, manake tutakosa ufalme wa Mungu.
Amina. Kutokana na mafundisho haya tumeendelea kujifunza. Je, unaweza kuambia nini watazamaji ambao wanaendelea kufuatilia mikutano hii? Kipi kifanyike hasa katika nyakati hizi za siku za mwisho na katika nyakati hizi ambazo watu wengi Mungu kidogo alafu shetani kidogo?
Kama nilivyosema, wakati huu wa mwisho uchaguzi ni mmoja tu, kuwa na uamuzi wa kuwa kwa Yesu, kuachana na mambo mengine na kuchagua kuwa moto. Kuna watu wanasema habari za ujio wa Yesu mara ya pili ni story tu zimeandikwa, na mambo yaliyotajwa katika Ufunuo sio ya kweli.
Lakini kwa wale ambao tunaweza kuwa tunaangalia na kusoma historia, japo mambo mengi yametimia ambayo hata babu zetu tukiwa tunaongea nao mwanzoni kule hayakuwepo. Mambo ya teknolojia, watu walifikiri kwamba hakutakuwa na uwezo hata wa kuwasiliana tu kwa njia ya simu, wakifikiri haiwezekani. Na leo tunawasiliana na mambo mengi ya kiteknolojia ambayo yametajwa kama dalili za mwisho. Kwa hiyo huu sio wakati wa kusema ujio wa Kristo mara ya pili ni story zilizoandikwa tu za kusadikika, bali ni habari halisi.
Amina. Unaweza ukampatia mwingine tena ili aweze kutoa maoni yake. Unaitwa nani na unaweza ukawaambia watazamaji maoni yako ni yapi kuhusiana na semina hizi za neno la Mungu zinazoendelea?
Kwa majina naitwa Daniel Matondo Balele, ni muumini wa kanisa Mama katika mji wa Bariadi mkoani Simiyu. Ninachokijua nyakati tulizonazo hasa kuhusiana na kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kinatuambia tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Nizungumzie halisi jinsi gani Ufunuo uliotangulia kuyasema. Tuangalie sasa Wakristo pamoja na wasio Wakristo, jinsi gani makanisa ya aina mbalimbali yanavyozidi kuongezeka na watu wanaoanzisha tunayaona. Ni lazima tuwe na uchaguzi ulio sahihi. Uchaguzi huo sahihi utaletwa na wale wanaosoma Biblia kwa usahihi. Na kwamba sasa tuangalie watu wote duniani. Ufunuo inasema wazi wazi kwamba siku za mwisho, wakati Yesu Kristo anakaribia kuja, vita duniani kote, matetesi ya vita. Sasa tunaona Urusi, lakini sehemu mbalimbali zinazotishiana, mataifa makubwa kama China pamoja na Amerika. Haya yanatuashiria kwamba Yesu yu karibu. Lakini vile vile tuangalie jinsi gani neno la Mungu linavyohubiriwa ulimwenguni kote, tena kwa teknolojia ya hali ya juu. Lakini pia ni lazima Wakristo wale wanaoshika neno la Mungu walishikilie barabara, maana ndipo pa kuanguka ama kuinuka. Kwa hiyo Ufunuo inatuandaa, lakini pia inatutahadharisha. Na ndio maana watumishi wa Mungu, kwa mfano hapa tuna mchungaji ama mwinjilisti Mpevu ambaye anatuamsha kwa wiki hii, anatuangazia jinsi gani Mkristo unavyotakiwa kusimama. Ametuambia masuala ya msamaha, usikutwe nayo dai lolote juu ya mwenzio.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Naomba umpatie mtu mwingine kwa ajili ya kutoa maoni machache, na mara baada ya hapo tunaomba mtuandalie wimbo mmoja, tutakuwa tukifikia mwisho wa kipindi hiki. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Devota Daniel Sai kutoka mkoani Simiyu.
Uliweza? Amina, una maoni gani juu ya masomo haya ambayo yamekuwa yakiendelea yanayohusiana na wito wenye baraka? Na ningependa uzungumzie kuhusiana na kuna kanisa la Efeso liliambiwa kwamba wapi ulipoanguka na ukatubu. Na washauri nini watazamaji ambao wanaendelea kuwa pamoja nasi? Maana wengi huwa wanaingia katika dhambi na wanashindwa kutafakari na kutubu na kuacha dhambi kabisa. Wengi huwa tunarudia dhambi. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo?
Yaani ninawaambia wasikilizaji kwamba Yesu amekaribia kurudi, tusikutwe na tatizo lolote, tujiandae kama kitabu cha Ufunuo kinavyotuambia, tukae tayari. Wewe ukikutwa labda una dhambi yoyote, jitahidi kuomba Mungu ili uweze kufanyaje? Kumtegemea Mungu.
Amina. Asante sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi na kuendelea kufuatilia matangazo haya, na hapa ndipo tunafikia tamati maoni ya watazamaji kutoka hapa Bariadi Simiyu ambao wameendelea kufuatilia mikutano hii ambayo ilikuwa inasema wito wenye baraka kutoka pale shule ya sekondari Gilgal Njombe, ambapo imekuwa ikiendelea kuletwa na mtumishi wa Mungu Andrew Chikwanda. Na hivyo ndivyo tunafikia tamati. Kwa niaba ya timu nzima ulikuwa nami Helena Msusa, nikuache na wimbo mmoja kutoka kwa kwaya ya Bariadi Kati. Endelea kubarikiwa. Mwisho wa kipindi hiki, mwanzo wa kipindi kingine. Mungu azidi kukubariki.
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Onesimo Daniel, niko katika eneo hili la South Nyanza Conference. Ni katibu mkuu wa conference hii ya South Nyanza, na nashukuru katika asubuhi ya leo ninataka kuzungumza machache katika mafundisho ambayo Mwinjilisti Chikwanda kutoka Njombe anafundisha sana sana, hususan siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 1 usiku. Masomo hayo ni mazuri sana. Wengi watazamaji wamefaidika sana, wanasikiliza Mwinjilisti Chikwanda anavyozungumza. Watu wengi wamesikiliza ndani ya nchi na hata nje ya nchi ya Tanzania. Watu wanabarikiwa sana. Ni mafundisho mazuri. Mimi mwenyewe nimekuwa nikiyasikiliza, nimefaidika sana ndani yake. Kwa nini nasema hivyo? Anazungumza juu ya kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kiko mwishoni mwa Biblia. Kina maneno mazito ndani yake. Ni kitabu cha mwisho cha kufunga. Sasa kina maneno mazito ndani yake. Na hayo ndio maneno anayozungumza sana mzee mwinjilisti wetu anapokuwa na wito wenye baraka. Amejenga mahali pale. Na kitabu kile cha Ufunuo kina makanisa 7 au barua 7 ambazo anazungumza mahali pale kuwasaidia Watanzania na watazamaji wote katika wale wanaomsikiliza. Kuna habari njema ndani yake. Naomba tu ya kwamba sasa tuweze kufuatilia Mwinjilisti Chikwanda anapozungumza maneno haya, kwa sababu kwa uzuri wetu na amani yetu katika maisha yetu haya, na Mungu anasaidia sana. Ndio anatumia vitu vya namna hiyo ili kufanya watazamaji waweze kuelewa. Ningesema tu ya kwamba anapotumia mifano ya namna hiyo, ingilia azifuate na Biblia mahali pale, utagundua kwamba yuko sawa sawa akielezea hali halisi yenyewe. Kwa hiyo tu anafikisha ujumbe kwa kutumia mifano ya namna hiyo ili watazamaji waweze kuelewa vizuri. Maana kitabu kile kimeandikwa mafumbo, lakini sasa anajaribu kurahisisha ili watazamaji waweze kuelewa zaidi.
Naomba muelewe kwamba huu ni mfano siri ambazo Mungu ameziweka kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu ndani yake, kazi ya injili itakavyokwenda na jinsi gani wanadamu watakavyookolewa. Utambue kwamba katika kipindi hicho hicho watu wengine wataamini, wengine watakataa, lakini kusudi la Mungu ni kuhakikisha kwamba wanadamu wanapata kuokolewa na wanapata uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba kijana soma sasa hapa, usome alafu tutaangalia mahusiano yake yalivyo. Naomba usome.
Namba 1, maombi ya Wakristo waaminifu. Namba 2, majibu ya Mungu.
Ndio. Majibu ya Mungu,
Namba 3,
matengenezo,
matengenezo ya kanisa la
Uprotestanti.
Uprotestanti kuibuka.
Wito wangu kwa Watanzania watazamaji wengine, tunaposikia ujumbe huu ni kwa faida yetu. Maana tu katika maisha ya kumtafuta Mungu sasa hivi tunapoona ulimwengu unavyoyumba, lakini majibu yake yamejikita kwenye kitabu cha Ufunuo. Na ndio maana sasa mzee Mwinjilisti wetu Chikwanda ameamua kuwasaidia Watanzania wasome kitabu cha Ufunuo mahali pale, wataelewa ni namna gani. Maana kuna watu wengine duniani hapa wanaishi bila kujua, wana wasiwasi wengine, lakini wasiwasi wa namna gani ule? Fuatia kwa Mwinjilisti Chikwanda atakueleza na utakuwa na amani ya kukaa vizuri na kumsifu Bwana wako. Watazamaji wa Star TV, ningependa kusema kwamba redio hii au Star TV hii imeamua kuchukua jukumu hili kutangaza Injili. Niombe tu watazamaji, msichoke kuangalia habari hii, maana kuna wokovu ndani yake. Na kama kuna watu wengine katika familia yako hawajui, hawajafahamu, waalikeni wajiunge katika mazingira hayo, wasome mahali pale, kuna wokovu ndani yake.
Furaha moyoni daima, nisikiapo neno la Bwana, hunipa nguvu ya kusimama, kamwe sitayumba na amini. Ni salama, ni salama daima.
Wanakwaya ni wale wanaochukua, wanapeleka ujumbe kwa njia ya sauti zao. Kwa hiyo inapendeza wanapohubiri kwa njia ya nyimbo, na baadaye sasa ni sehemu ya mojawapo ya uinjilisti mahali pale.
Inaleta motisha, mtu asikia kwaya halafu anaongeza na maneno ya Mungu mahali pale, inakuwa jambo moja la pekee sana. Niombe tu waimbaji waendelee kuleta nyimbo nzuri, watungaji watunge nyimbo nzuri, zinaleta faraja kwa watu wa kizazi hiki.
Ninatumaini kwa mwamba Kristo, tumaini angavu Yesu.